إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثر عليه التأسفا، ففي الناس أبدال وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب وإن جفا.
وفي القلب صبر للحبيب وإن جفا.
Ahibati fillah, naendelea na mwendelezo wetu wa kuzungumzia makanatul istighfari fi raf'il bala, nafasi ya istighfari katika kuondoa balaa. Lakini kaona si vyema kuingia moja kwa moja kuzungumzia nafasi ya istighfari katika kuondoa balaa bila ya kuanza na utangulizi wa kufahamu kwanza istighfari ni nini, Qur'ani inazungumzia vipi kuhusiana na hilo, mitume walikuwa wakiishi vipi na jambo hilo, ili kwanza tujue nafasi yake kwa muumini ipo wapi, alafu ndo tuje kuingia sasa namna gani istighfari yatumika katika kuondoa mabalaa. Ndugu zangu katika imani, qad dhakara al-Imam al-Qurtubi rahimahullah fi tafsirihi qissatan mufidatan wa hiya tubayyinu lana makanata al-istighfari fi raf'i al-bala. Ametaja mwanachuoni mwingine al-Imam al-Qurtubi, ametaja al-Imam al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake kisa chenye faida sana ambacho kinatubainisha sisi hicho kisa nafasi ya istighfari katika kuondoa balaa. Kwa mwenye tafsiri al-Qurtubi atakuta kisa ndani yake. Ali ibn Sabih qal, kutoka Ibn Sabih amesema, shaka rajulun ila al-Hasan al-Juduba, alimshtakia mtu fulani kumshtakia Al-Hasan, moja katika wanachuoni wakubwa sana waliotangulia katika wema waliotangulia. Huyu bwana alipokuwa na shida yake, alipokuwa na tatizo lake, hakutaka mahala popote pa kutaka ufumbuzi zaidi kwa mwanachuoni wa ilmu sharia, aliyosoma ilmu ya sheria, ilmu ya dini, anayetambua dini, akamchagua kuwa ndiyo sehemu yeye kwenda kutaka ufumbuzi, utatuza shida yake. Akaenda kwa bwana Al-Hasan, akamshtakia ukame, ukame umekithiri, tufanye nini? Huyu bwana akafunga safari, anakwenda kushtakia kwa Al-Hasan, mwanachuoni huyu, anamshtakia ukame umekuwa mwingi, tufanye nini? Faqala lahu istaghfirillah. Al-Hasan huyu mwanachuoni rahimahullah akamwambia yule bwana, mtake msamaha Allah. Amekuja anashtakia ukame, jibu anaopewa istaghfirillah, mtake msamaha Allah. Yule bwana akatulia. Washaka akharun ilayhi alfaqra, akaja mtu mwingine akamshtakia ufakiri. Kwa lugha sasa hivi wanakwambia vyuma vimekaza. Akamshtakia yule bwana, hali ya maisha imekuwa ngumu, ufakiri umekithiri, maisha yangu yamekuwa ni ya taabu, nifanye nini? Anataka jawabu kutoka kwa mwanachuoni huyu ili atoke katika umaskini na ufukara aliokuwa nao. Faqala lahu istaghfirillah, akamwambia mtake msamaha Allah. Waqala lahu akhar, akaja mtu mwingine akamshtakia akamwambia ud'u Allah an yarzuqani waladan, niombee mimi kwa Allah niruzuku mtoto, mimi sina mtoto, niombee basi. Wewe mwanachuoni bwana, umesoma, una midua midua mingi, pengine hivi ndivyo watu wanavyodhani kwamba ukishasoma basi utafika mahala utakuta kuna dua rasmi, labda hiyo ukisoma hiyo basi ni moja kwa moja inajibiwa katika hali yote ile. Hiyo ndio fikra ambayo ipo katika vichwa vya wengi katika Waislamu. Kwa hiyo anamwambia bwana, niombee dua mimi Allah aniruzuku mtoto. Faqala lahu istaghfirillah. Al-Hasan anamwambia yule bwana, mtake msamaha Allah. Washaka ilayhi akharun jufafa bustanihi, akaja mtu mwingine kumshtakia kukauka kwa bustani yake. Mwenyewe ana kabustani chake cha mboga mboga hivi, matunda matunda, kinakauka tu, kila akipanda kinakauka tu. Anamshtakia, nifanye nini? Faqala lahu istaghfirillah, akamwambia Istaghfirullah, taki msamaha Allah. Sasa Ibn Sabih anasema faqulna lahu fi dhalik, sisi tukasema kuhusiana na hayo hilo jibu lake kwamba wamekuja watu wana matatizo tofauti tofauti. Huyu anashtakia ukame, kamwambia mtake msamaha Allah. Huyu anashtakia ufakiri, kamwambia mtake msamaha Allah. Huyu anataka mtoto, kamwambia mtake msamaha Allah. Huyu naye anashtakia bustani yake na kukakauka, anaambia mtake msamaha. Tukamuuliza kuna nini hapa? Mbona watu wote imekuwa jibu lao moja na shida tofauti tofauti? Kwa nini jibu lako limekuwa ni istighfari tu katika masuala yote yaliyojitokeza hapo? Faqal Al-Hasan, mwanachuoni huyu akasema, ma qultu min indi shay'an, sikusema mimi chochote kutoka kwangu mimi. Hilo jibu nilitoa halikutoka kichwani mwangu kwamba nimejibu kwa matamanio ya nafsi bila ilmu, kama ilivyo kwa wengi katika vijana zama hizi. Mtu anauliza masala ya dini akajikuta anajibu bila ya kuwa na ilmu katika masala yale, kinyume kabisa na alivyokuwa wema waliotangulia. Inapokuja masala ya dini, ukiulizwa kama hujui, sema Allahu a'lam, sijui. Kwani kuna aibu gani kuliko kujitutumua, mimi ninavyoona hapo, hakuna mimi ninavyoona. Wewe kama hujui sema tu Allahu a'lam. Kwa hivyo Al-Hasan anawaambia, ile jibu nilitoa mimi kuwaambia wale watu istaghfirullah istaghfirullah, halikutoka kichwani mwangu kwamba nimebuni tu astaghfirullah. Hapana, haikuwa hivyo. Inna Allah ta'ala yaqulu fi surati Nuh, anawaambia hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Nuh, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu, kwa hakika amekuwa ni mwingi sana tena sana tena sana wa kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, ay in tastaghfiru yunzilillahu alaykum almatara kathira mutatabi'a, ikiwa mtamtaka msamaha nyinyi Allah, basi Allah atakuteremshieni nyinyi mvua mfululizo, lakini mvua yenye manufaa. Kwa kitendo chenye kusema astaghfirullah, kila mmoja kita sifari, basi kwanza Allah subhanahu wa ta'ala atateremsha mvua nyingi kwa mfululizo. Ile hali bana, tuna mwaka wa tatu mvua hakuna, huu mwaka wa nne unakwenda jamani, hata mvua haitakuwepo, kwa sababu ya watu wamelazimiana na kuleta istighfari. Lakini si hivyo, akawaambia tena Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayubdidukum bi amwalin wa banin, mkileta istighfari Allah atakupeni nyinyi mali nyingi sana na atakupeni watoto nyinyi. Kwa kuleta istighfari, kwa kulazimiana na kuleta istighfari ndio kuna utajiri wako. Kwa kulazimiana na kuleta istighfari ndio kuna kupatikana kizazi chako, watoto wako watapatikana kwa istighfari. Lakini si hivyo, akawaambia Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayaj'al lakum jannat, Allah atakujalieni nyinyi kuwa na mabustani, mashamba yenu yatanawiri kwa kuleta istighfari, mashamba yatakuwa na rutuba, mazao yatapatikana, mtavuna mazao mengi. Wayaj'al lakum anhara, na Allah atakujalieni nyinyi kuwa na mito ambayo mtaitumia sasa mito hiyo kumwagilia mashamba yenu, mtaitumia mito hiyo kunyeshea nyinyi mifugo yenu. Yote haya yanapatikana kwa sababu ya istighfari. Kwa hiyo anaambia mimi sikujibu tu ovyo ovyo kwa kukurupuka, hapana, nilikusudia hasa kujibu hivyo kulingana na aya zilizokuja katika Qur'ani. Kwa hivyo wema waliotangulia wao waliitazama istighfari wakaielewa kulingana na aya zilizokuja katika Qur'ani, wakafahamu kwamba matatizo yote, mabalaa yote, tunayo sehemu sisi ya kutaka msaada wa haraka sana. Mahospitali kuna vitengo maalumu vile vya huduma za dharura. Mtu amekuja ipo serious kweli kweli, hataingizwa huko. Na sisi tuna kitu ambacho tunatakiwa tukikimbilie haraka sana, na si kingine bali ni istighfari huku. Ama hii ndio sehemu ambayo sisi napaswa tuikimbilie na tudumu nayo, kuleta istighfari. Lakini istighfari hii sasa hivi imekuwa adimu katika vinywa, katika ndimi za Waislamu, imekuwa imeadimika. Istighfari mtu mpaka aje msikitini ndio anaita istighfari.
Tena wakati mwingine inawezekana hata msikitini kwenyewe pia akakaa akafanya mambo mengine hata si wenyewe asilete. Lakini tumeona mwenendo wa manabii na tumeona hapa namna gani mwanachuoni mkubwa huyu Al-Hasan alivyoelekeza watu katika njia ya kutatua shida zao kupitia istighfari. Wewe una biashara yako, lakini si ajabu pengine kabla ya kufungua ulikwenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta sababu ya kupatikana wateja kwenye biashara yako. Si ajabu ukachinja pengine kama mbuzi au sijui kuku, ukiitakidi kwamba bila ya kufanya hivi biashara itakufa, wanga watanichezea, msingi wangu utakufa, nitasota. Lakini kumbe istighfari yatosha. Kithirisha istighfari, riski Allah atazidisha. Lakini ni wangapi ambao wanayakini hiyo? Umekuwa ni mtihani. Kwa hiyo watu matatizo yao hawayatatui kupitia istighfari, bali wanayatatua kwa mambo ambayo yapelekea wao baada ya kufanya mambo hayo walete istighfari. Watu Waislamu wa zama hizi hawatatui shida zao na matatizo yao kwa kuleta istighfari, bali wanatatua matatizo yao na shida zao kwa mambo ambayo baada ya kufanya mambo hayo yapaswa walete istighfari. Hapo ndipo tulipofikia. Sasa huu ni mtihani.